Ikhwani fillahi, wapenzi watukufu, bwana yule alikwenda kumjaribu yule bwana na kutaka kujua kwamba je, huyu bwana ni sahir? Je, huyu bwana au ni mchawi kama mimi au ana kinga yoyote? Hebu ngoja nikatesti. Akaenda kumtesti. Wallahi, alipofika yule bwana kule usiku akakuta mle ndani kumekatwa vichwa, yani kwamba vichwa vingi vya watu vimekatwa, alafu mtu miili haipo na yule bwana pia hayupo. Yule bwana ikabidi harudi zake, akasema huyu inaonekana mwamba kama mie huyu. Kilichotokea yule bwana akaenda akajikoki tena kwa mara ya pili, akarudi tena yule bwana akakuta kuna msitu, yani chumba kile anaingia kichawi kile anakuta pori. Akasema hapana, huyu bwana huyu itaelekea huyu ni mwamba kweli huyu, ngoja nikatengeneze kombora langu la mwisho, yani hapa akinizidi hapa basi nitaamini na hichi ni chuma kama mie. Akarudi tena kwa mara ya tatu,